Serikali ya kaunti ya Isiolo imewasilisha ombi kwa serikali kuu ili kuruhusu kurudishwa kwa vifaru katika hifadhi za wanyama eneo hilo miaka 40 baada ya kuondolewa kutokana na kuongezeka kwa uwindaji haramu katika sehemu hizo. Akizungumza hapo jana wakati wa maadhimisho ya siku ya faru duniani yaliyofanyika eneo la Elsa, katibu mkuu katika idara ya wanyamapori Sylvia Museya amesema kwamba kaunti jirani za Meru, Laikipia na kaunti ya Samburu tayari zina hifadhi za faru na hivyo ni wakati mwafaka kuwarudisha kaunti ya Isiolo. Alisisitiza kuwa usalama ni kigezo kikuu katika kuchagua maeneo ya kuhifadhi faru kutokana na hali yao ya kutishiwa ama kutishwa kutoweka, huku akiwasikiza ama akiwasikiza wakazi wa Isiolo wanaosubiri fidia.
Isiolo was home to rhinos. They roamed freely in the Shaba area, where they were not just animals but neighbors. Creatures respected and coexisted with the people. Shaba was once a stronghold for these magnificent animals. But then came the dark days. In the 1970s, the rampant poaching and insecurity swept across the rangelands. Slowly, the rhino disappeared. The absence of rhino in Isiolo is not just a loss of biodiversity, it is the loss of our history.
Tumekuja kucelebrate World Rhino Day, na tukikubaliana tukuje wapi kwa hii nchi yote, tulisema tukuje Isiolo sababu kuna vifaru Meru, kuna vifaru mingi sana Laikipia na kuna vifaru mingi sana Samburu. Wanyama pia tulipatiwa na Mungu, tutaendelea kuishi nao. Kuna wakati wanaleta madhara, na mimi najua iko issues ya human wildlife conflict. Hii wanyama ambao wanatupatia utalii, hii wanyama ambao ni part of our biodiversity kama nchi, pia saa ingine wanaumiza raia, wanakula wanyama wenyu, mbuzi na ng'ombe, wanakula mimea. Na kama serikali tumekuwa tukisumbuka sana kuhakikisha kwamba compensation imefanywa.
Na muungano wa wafanyikazi wa ndege wametoa notisi ya mgomo.